Kwa hiyo kama hii kama kwenye bill of quantities mtu anaona kabisa kwamba okay, kwenye msingi inahitajika milioni 7. Unaona? Kwa hiyo anaenda anajitafuta, anaanza, bwana, nimepata milioni 3 hapa. Kwenye milioni 3 naomba hizi material hapa mzinunue, afu na kwa labor charge hizi hapa tutakuwa tumezicover. Kwa hiyo tunaenda kufanya kazi ya milioni 3, lakini kwenye BOQ anakuwa kwenye ile 7 anakuwa ameshapunguza 3, zimebaki 4.
Tatu kwanza.
Anaenda anajitafuta tena. Wateja wengi wanafanya hivyo, ndio maana inawezekana.
Wanafanya
Ndio maana anasema kwamba usikate tamaa. Ni watu wengi hawana tuseme milioni 70 hawana kwa wakati mmoja, lakini mtu huyo huyo nikupe mfano mzuri, nilishakaa na kijana nikamwambia, wewe una uwezo wa kujenga. Akaniambia, ah, mimi sina uwezo wa kujenga bana. Alikuwa nyumba yake alikuwa anaitaka ya chini, lakini ilikuwa inahitaji kama 150. Ah, mimi hiyo hela nitatoa wapi? Sasa nimekaa naye tuko baa, mtu wa vibango.
Jina lake pale kuja linapepea.
Unajua, kwa hiyo tunatoka pale, kaambia brother, nimeona umetumia, ilikuwa kama haikufika milioni, alitumia kitu kama 700,000, 700,000, haikufika hata 700,000, 800,000.
Lakini per day 197.
Nikamwambia brother, we muongo, umeniambia huwezi kujenga. Unajua hizo ni tofali ngapi? Tofali inauza buku 100, buku 200. Hizo ni tofali ngapi? Ah, hamna bana. Nikamwambia huhitaji zile 150 kwa wakati mmoja, lakini kwa hili bata unalopiga, afu ananiambia ni Friday na Saturday. Asema ah, mimi kila weekend lazima nitoke na washikaji zangu na bajeti zao ndo hizo hizo. Sasa nikasema kwa mwezi hata ukisema ni 500,000 tano kwa wastani, wewe una uwezo wa kujenga, sema tu hujaamua, na inaweza ikakuchukua hata miaka 2, lakini uwezo anao. Kwa hiyo watu wengi wana uwezo wa kujenga, sema tu hawajaamua. Lakini ukiona wakienda kwenye starehe, simu ananunua milioni 8, alafu anakuambia siwezi kujenga. Gari kanunua la milioni 40.
Na ni wengi sana watu kwenye gari.
Na gari anavunja vunja. Unaona gari hicho hicho ambacho anafanya kwenye gari anaweza kufanya kwenye ujenzi, unafanya taratibu taratibu. Lakini ukiangalia alishamalizia kulipa gari la milioni 40, simu ya milioni 6. Bata kila wiki na angalau ana budget 500,000 milioni, alafu amepanga.
Kila weekend. Yeah. Kuna hichi ambacho nimekuwa nikiwasikia watu kutoka Kenya wanazungumza kwamba kujenga nyumba Tanzania ni very cheap, na wamekuwa wakicheka bana, mimi nikiwa TZ huko naweza nikata na nyumba hata 10 za mtindo ule kama ya fulani fulani, wanazimention wanazimention hapa. Ni kuna ukweli huo kila ambacho wamekuwa wakituambia wa Kenya?
Hapana. Ah, ndio maana unaonaga mimi na Wakenya kidogo tuna conflict fulani hivi. Wakenya wana confuse exchange rates. Unaona dola 1 kwa Tanzania hapa ni 2000 na ngapi sijui sasa hivi 2000 sijui imefika ngapi?
500, 600.
500, 600. Kwao kule I think it's around sijui 19 20 $1 shillings za Kenya. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho wanafikiri kwamba wanasahau ile shilingi yao na shilingi yetu ni vitu viwili tofauti. Lakini kama mkate Tanzania unauzwa tuseme buku, kule ukifanya exchange rate ni hela hiyo hiyo, sema kwenye currency yao, lakini wao wanaangalia kwamba sisi mkate inanunua bobu wanaita sijui bobu 5, nyinyi mnanunua mkate 1000.
Huko.
Hey, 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 sisi tuna hela kuliko nyinyi. I'm thinking, how illiterate are you? Umeelewa? $1 inaweza ikawa equal to 19 Kenyan shillings and $1 hiyo inaweza kuwa equal to 2600 tuseme ya Tanzania. Umeelewa? 2600 unanunua kiepe.
Yeah, sure.
Ukienda kwao hiyo elfu kumi, nani 19 kwao utanunua kitu hicho hicho.
Sasa
Unajua inaitwa purchasing power, lakini wao na mindset yao ambayo iko hivi, kwa sababu ni shilling na shilling. Umeelewa? Anafikia akija na shilingi 19 ya kule anaweza huku kununua apartment.
chochote.
I'm thinking, are you serious man? Ndio maana kila siku nasemaga hivi, wale Kiingereza wanajua kuliko sisi, kwa sababu obviously ndo hicho kitu kila siku tukiwashindaga, tumewashinda kwenye mziki, tumewashinda kuvaa, tumewashinda fashion.
Like, kwa hiyo wanarudi, utaona kwenye comments ukishamshinda utoka, "Why don't you write that in English?" Yaani Wakenya silaha yao kubwa ni moja tu, tunawapiga kila sehemu nyingi sana. Tuondoe mambo ya GDP na economies. Economy yao ni nzuri kuliko ya kwetu, hiyo tunakubali, the GDP is better than ours economy. Lakini hizi sehemu nyingine hizi tunawaambiaga kabisa, rafiki yangu, kwenye kuvaa nyinyi hamwezi, hamtuwezi. Utaanza, Yeah, but can you write that in English?" Sasa yani wewe unafurahi kwa sababu lugha ya wale ambao walitutawala wazungu unaijua vizuri kuliko sisi, eti ndo hicho kitu wamebaki wanaturingishia. It's embarrassing. Sasa wana mind kila nikiwaambia hivyo kwamba nyinyi na hicho Kiingereza chenu, best artist wanatoka wapi? Tanzania. It's out there, the numbers. Yani sihitaji kuongea kama ni hisia zangu. Go into the digital platforms. Siku hizi uzuri kila kitu kiko digital. The numbers show kwamba sisi we have the better artist. Aya, look at wasanii wao wakipanda kwenye show Kenya na wasanii wetu wakipanda show Kenya, wasanii gani wanapewa hela zaidi?
Wasanii wa Tanzania.
Sio kwamba tunaongea kwa hisia, ni vitu ambavyo viko wazi. Sasa kama una Kiingereza huna hela, wanasemaje Bongo? Ni kelele, ni kelele tu. Kwa hiyo Wakenya tunawazidi mziki, tumewazidi kuvaa, tumewazidi, yani vitu vingi sana tumewazidi. Sawa, mmetuzidi Kiingereza, lakini huku kwetu tuna msemo, Kiingereza bila hela ni sawa na kelele. Umeelewa? So kujenga nyumba hapa sio kwamba it's more expensive. Hapana. Kama umetumia dola 50,000 kujenga hapa, hiyo hiyo ukipeleka pale according to exchange rate ya kule, utajenga nyumba roughly of the same size and the same quality. Lakini wale hicho tu kwamba shilingi Tanzania na shilingi Kenya, wanajua kwamba nikija na shilingi ya huku naweza nikanunua gari. Ah, hapana aise. Kwanza wao wamalize, yani anyway, nisiende mbali sana. Nadhani nimeshajibu swali lako.
Kuna hii ambayo nimeiona pia, nilikuwa nasikiliza kuna baadhi ya nyimbo pia jana msanii alikuwa anaimba, inawezekana pia nawe ukanipa maoni yako kwenye hili. Ili utoboe kwenye industry ya Marekani ni lazima ukutane na watu kama kina PDIDDY kwenye ili kuweza kutoboa, au ni hizi tunadanganyana huku kwetu Tanzania? Kuna ukweli kwenye hilo?
Kila industry ina wanaitwa kwa Kiingereza wanasema the gatekeepers. Kila industry, na hata hapa Tanzania wapo. Sisemi kwamba wana tabia kama za huyo uliomtaja. Hizo tabia zake ni sexual preferences zake. Umeelewa? Wako watu hapa Tanzania, naomba nikwambie ukweli, bila rushwa ya ngono kwa mtoto wa kike hutoboi. Na wako iwe hapa, iwe Kenya, iwe Uganda, iwe Marekani, iwe Ghana, every entertainment industry ina gatekeepers ambao usipowafurahisha hautafurahi.
Yaani hiyo ni kabisa.
Hiyo ni dunia nzima, na hapa Tanzania wapo, wako mpaka leo. Hamna haja ya mimi kwanza kuwataja. Sisi ambao tuko kwenye industry tunawajua, iwe kwenye Bongo Movie, iwe kwenye mziki, tunawajua wote, na ni wachache, sio kwamba ni wengi. They are so powerful, lakini they make or break you. Kwa hiyo Diddy tu ni mfano mmoja, wako wengi, wako kibao tena wa kizungu, wazungu sasa ndo usiseme kwenye entertainment industry yako. Diddy mbona mdogo sana kwenye makers, gatekeeper. Ni kweli aliwezeshwa na wazungu, lakini kuna watu ambao wako nyuma yake ambao wao wenyewe, sio kwamba nazungumzia vitu ambavyo nahisi vinaongelewa sasa hivi kwamba yeye mwenyewe ili afike pale aliko kuna vitu ilibidi afanye na hawa wa huku ili wampe hiyo power.
Nyuma walikuwa.
Umeelewa? It is just normal. Yani watu wanashangaa kama, lakini kwa sisi ambao tuko kwenye industry ni vitu vya kawaida. Hata hapa Tanzania itakuja kutokea, kuna wasanii baadaye watakuja kuanza kuropoka. Kuna ambao walitaka kuropoka lakini wakanyamazishwa. Ndio, lakini gatekeepers ni kitu cha kawaida.
Na kuna ile ambayo nimeona watu wamekuwa, nimeangalia mitandao ya Nigeria na Tanzania pia. Tanzania Diamond watu wanamwataki baada ya kukutana na Diddy kutokana na kesi ambazo zinamwandama sasa hivi. Nigeria nimeona pia Burna Boy ana pages za Nigeria zinamwattack sana. Hawa wasanii walikosea kukutana na P Diddy kutokana na kile ambacho kimetokea sasa hivi, na ndio maana watu wanawavalisha image ambayo wakati mwingine pia itakuwa kuja baadaye, itakuwa naiona itakuwa ni ngumu sana wao baadaye kujisafisha pia.
Hamna kitu cha kujisafisha. Kama wangekuwa na hizo tabia, unajua okay, kwa msanii wetu si, unajua Burna ukiangalia baada ya kuanza kujiattach na PDIDDY, career yake ilishoot haraka sana. Sawa. Kwa hiyo huyo tunaweza tukamfikiria.
Na alibeba na
Lakini na ukiangalia career ya msanii wetu imeshoot wapi? Tangia ameenda kwa wapi? Ni kawaida, yani ameendelea vile vile. Lakini Burna mimi naweza nikasema kabisa mtu kama Burna career yake ilibadilika sana. Baada ya yeye kuwa chini ya Diddy. Nakumbuka kabisa yeye ilitamkwa kabisa. Sawa, huyo tunaweza tukasema kama mwenzetu vipi? Au na wewe na yeye alipitia mambo hayo, lakini msanii wetu kaenda, karudi, ameendelea kufanya career yake imeboost kwa Marekani. No. Kafight mwenyewe wimbo wake huwa sasa hivi hapa ndo unaona angalau ame hit international, lakini sio kwa sababu kupitia mgongo wa nani?
Diddy.
Hajawahi kuwa chini ya Diddy. Unajua hiyo ya Burna walikuwa na mkataba kabisa.
Alisimamia albamu yake moja hivi sasa.
Alisimamia albamu yake, ni vitu ambavyo viko wazi. Kwa hiyo yule sawa, wa kwetu hapana, lakini kwa sababu huyu wa kwetu ana haters, watu media nyingi za online zimeamua kuitumia kama clickbait. Umeelewa kwamba au na yeye alifanya. Sasa kama angefanywa hivyo, si career yake ingekuwa kama ya Burna. Tuongee yani tutumie tu nani logic. Lakini his career has never changed. Haijawahi kubustika hata siku moja kwa ukule. Unaelewa? Kwa sababu ingekuwa hivyo basi huyu wa kwetu angekuwa level kama Tyla. Kwa sababu Tyla is definitely an industry plant. Mtu akiamua kukubaku unakuwa kama vile yani unatoka South Africa ghafla eti unawafunika mpaka wa Nigeria from nowhere.
From nowhere.
Sasa yule unaona kabisa kuna watu wako nyuma yake, lakini msanii wetu hajawahi kubadilika, yani career yake haijawahi kubadilika. So no, I don't support it kwa kwetu, lakini kwa Burna kwa sababu alikuwa na mkataba na kweli career yake nani career yake tunaomba isiwe kweli.
Isiwe kweli. Watu nilikuwa naangalia video yake moja hivi anapokelewa na Burna Boy, kiukweli yani comment ni mbaya kusema kweli.
Of course lazima, kwa sababu tayari it's a scandal na kweli, kwa sababu yeye tuna wasiwasi kwa sababu yeye kweli Diddy inaonekana kweli alisaidia career yake ya mziki ku advance. Kwa hiyo na ukiangalia watu wanabaki tu 1 plus 1 is 2, lakini hatuwezi jua.
Nimeona pia kuna mjadala pia Nigeria umeanza, jamaa pia hana mtoto. Umekuwa mjadala mwingine mzito.
Hiyo ya kuwa mtoto hana muda mrefu amekuwa na mwandama, lakini hiyo mi siwezi kusema kitu. Unajua, unaweza kukuta yeye kama yeye ameamua tu hayuko tayari, au huwezi kujua labda ana matatizo. Umeelewa? Ni basi tu kwa nchi za Kiafrika, yani unaharakishwa kuzaa, unaelewa? Yani ukifika umri umeshakuwa na miaka 21, hebu tafuta mchumba uoe. Jamani, kwani yani mchumba huyo wa kuoa ni kama viazi unaenda kuchagua nani sokoni, umeelewa? Ndio maana vijana wengi wanaoana ndani ya miaka 2 ndoa zimeisha, kwa sababu ndoa ni investment kubwa sana na unahitaji kutulia. Zamani ulikuwa wewe na mchumba wako mnakaa miaka 4 5. Sijui unajua vijana sasa hivi hawakumbuki. Mlikuwa mnapimana kwanza. Ukiona kwamba bana okay, bado tunaweza, kumbe tunaweza tukavumiliana, ndo mnaoana. Siku hizi TikTok mnapendana, baada ya miezi 6 proposal, baada ya mwaka ndoa. I say you are joking. Umeelewa?
Mzito.
Ah, hapana. Hivi vizito mimi kila Jumamosi nasikiaga pa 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 pa, mimi naangalia.
It's the only investment ambayo binadamu anafanya, haendi kutafuta ushauri kwanza. Wangetufuata tungeambia, hey, hiki na hiki vipi?
Wanafika
Hapo sawa, hiki na hiki na hiki basi vifanyeni kazi. Lakini weddings imekuwa kitu cha kiki vile vile na kitu cha kujigamba, unaona eh? Especially kwa upande wa mwanamke. Mwanamke it's very important, na the more money the better. Kwa hiyo harusi zimekuwa sehemu ya watu kwenye jamii kushow off, lakini kumbukeni baada ile siku
vigelegele vile
kuna kuanzia kesho yake mko wenyewe na kuta nne, ndo ndoa inaanzaga hapo.
kivumbi TV
Lakini kwa turudi, ulikuwa unazungumzia kuhusu Burna, ndio maana anasema kwamba ana hiyo pressure kwa sababu kwa Kiafrika by now anatakiwa kuwa na watoto hata wa kusingiziwa kwa maadili yetu.
bana. Unaiona baadaye ita backfire hii kitu kutokana na hii image ambayo watu wameibeba sasa hivi.
Kwake yeye definitely, kwa kwetu wala I don't think so. Hamna kitu hapo, sema tu watu wameamua kwa sababu ni mtu ambaye ukimwe.